Vijana wengi wamepoteza maisha through hii government na president hakuwahi wapatia pesa. Ni vile sisi wa Kenya watu waliingia barabarani wakapiga kelele, mtoto wako apate justice. Hmm? Hiyo ndio ika draw attention ya government kwako. Otherwise tungenyamaza, hii kesi ingeenda hivi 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 na hivi hivi na hivi na ikaishia hivyo. Itafika mahali you'll have to choose, unataka kukaa na serikali ama unataka kukaa na Wakenya. Wakenya tuliamua kukusupport. Hatutaki mambo ya hii government. Tuliamua kukusupport, mkaweka namba zenu za simu, watu wakatoa pesa mpaka zikajaa, mpaka mkatengezewa account ya bank na Eric Omondi na Hanifa wakatengeza, which I think mchango bado inaendelea huko. Sasa vile nawaona ameanza sasa kuingia kwa circle ya serikali, you'll have to choose, kwa sababu sisi we don't want anything to do with this government. Hii government imetesa Wakenya kutosha. Eh? Kwani hii pesa Wakenya wamekutumia na support Wakenya wamekupatia itoshi mpaka unaona unataka sasa kusapotiwa na serikali? The only support tunataka kwa serikali ni kuchunguza wakina nani waliua mtoto, washikwe, wapelekwe kotini na wapelekwe jela. Mambo ya kwamba unaanza kupewa pesa, sijui umeshukuru Ruto, umeongea, unaongea naye ni what are you talking with him about? Aya, sawa, ameongea, pesa yake unachukua ya nini? Hiyo pesa unapewa unajua imetoka wapi? I don't feel good about this. Mi ni mtu napendaga kusema chenye na feel. Eh? Kama unataka kuanza kukaa na serikali, sema tukuachilie hiyo serikali. Na kama unataka kukaa na Wakenya, kaa na Wakenya. Atumepewa 2 million. Na Wakenya wamesimama na kwani unafikiri tusingeenda kwa street, Wakenya wasingepiga kelele, hii kesi ya kijana wako hata labda isingesikika. Watu vijana wangapi wamepoteza maisha na hii kwenda mahali popote? Tulia na Wakenya. Ukipewa kitu kutoka kwa president mwambie thank you. Ndio umeomboleza na mimi as a parent, but sitaki anything from you. Kenyans have stood with me. We ukipewa unachukua, ukipewa unachukua, ukipewa unachukua.